Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama hapa kuelekea kwenye mchezo wetu wa kesho dhidi ya ndugu zetu Azam FC. Vijana wetu wako vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Tumejaribu kurekebisha makosa yalikuwa yajitokezea kwenye mechi iliyopita, lakini dhamira yetu kubwa imelenga kuhakikisha kwamba mechi ya kesho dhidi ya Azam tunafanya vizuri. Ukiangalia mechi ya kesho tunakutana na timu ambayo kwa kweli ni timu nzuri. Hamna ubishi kwamba ukiambiwa utaje timu nne bora Tanzania hii, Azam huwezi kuikosa kwenye timu tatu. Kwa hiyo tunaheshimu Azam, lakini kwa uzuri wao huo wa Azam, maana yake na sisi tumejiandaa kama nilivyosema mwanzo hapo katikati kwamba mazoezi yetu mengi yamelenga kuhakikisha kwamba mechi na Azam tunafanya vizuri. Hapa katikati tumecheza mechi nyingi, lakini kila mechi ilikuwa kwetu ni kama fainali, lakini mechi ya kesho niseme tu kwamba itakuwa ni fainali zaidi maana yake. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tunayo, kwa timu yetu jinsi ilivyo, maana yake tunahitaji pointi. Kama tunataka kutoka huku chini ambapo tupo kwenye msimamo wa ligi, maana yake tunahitaji kupata pointi tatu katika mchezo wa kesho, lakini tukitambua kabisa kwamba timu ambayo tunacheza nayo ni timu nzuri na timu bora. Kwa mchezo wa kesho tumekuja na wachezaji 22 Dar es Salaam hapa, na wote mpaka mazoezi ya leo walikuwa katika hali nzuri, wana morali nzuri. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kesho mechi itakuwa nzuri upande wetu, ingawa kama nilivyokuambia mwanzo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ya upinzani kwa pande zote mbili. Unajua mpaka dakika hii hapa ukiangalia jinsi timu yetu ilivyo ni kwamba tunajaribu sasa kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, lakini kama unajua binadamu tena kuna kitu labda kinaingia, kuna pressure nayo inakuwepo, hata kama ni kwa asilimia chache inakuwepo, lakini kikubwa ni kuna kipindi tunapoteza umakini. Kwa hiyo tumekaa na vijana, tumejaribu kutatua matatizo mengi ndani ya uwanja wa mazoezi, na imani kabisa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, yale yote ambayo tumeyafanyia kazi kuelekea kwenye hii mchezo dhidi ya Azam, basi vijana watatoa kwenye uwanja wa mazoezi na mwisho wa siku kupeleka kwenye uwanja wa mechi, na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.